Hello viewers, mambo vipi, mpo poa? Mnaendeleaje heri ya mwaka mpya jamani? Nawapenda, nawapenda sana. Asante sana kwa kuendelea kutembelea video zetu. Asante kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mungu awabariki sana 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 na huu mwaka mpya. Mungu aendelee kuwajaza baraka tele. Mungu awabariki sana. Yeah. Namshukuru Mungu, nilikuwa nimepanga kabla sijaenda Songea, nilikuwa nimepanga kwamba nataka niende nikawaone watoto yatima katika kituo cha New Hope Orphanage Center, lakini sikufanikiwa. Lakini nikapanga nikasema kwamba kama nimeshindwa, nitakaporudi Songea mwaka mpya lazima niende, hata baada ya mwaka mpya soon Januari lazima niende. Namshukuru Mungu nilifanikiwa, nimeenda kuwaona watoto yatima kule kwao. Nimefurahi, nimefurahi sana, lakini it's not easy. It's not easy. We try to visit New Hope Orphanage Center. The kids were very happy. They were enjoying the day. We make even ice cream. We given to them. They were very, very happy. Tulienda na vitu mbalimbali ambavyo watoto wanavipenda, tukatengeneza barafu zile ice cream. Nilitengeneza mwenyewe kwa sababu mamangu alinifundisha na nikasema awamu ya kwanza ya kutengeneza nitawatengenezea watoto yatima ili Mungu anifungulie hiyo biashara nitakapoanza kuifanya iweze kuboom. Na kweli nikatengeneza. Ukiangalia hizo video ni fupi fupi tu, ukiangalia hizo video utaona watoto wameshukuru, wamefurahi. Lakini na sisi pia tuliongea, tukawapa vizawadi kidogo, tulipeleka chakula kidogo, tukapeleka na nguo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, namshukuru Mungu sana. Na wewe ukiweza fanya, toa tu, hata kama ni kidogo vipi, we toa tu. Kwa Mungu ni kitu kikubwa sana. Wale watoto wanatuhitaji sana. Wanatuhitaji sana. Wale watoto wamekuwa hawana baba, hawana mama. We just imagine we una mama, una baba pale nyumbani, akitoweka mmoja tu msiba wake sio mdogo. Na ni msiba sio wa siku moja, ni msiba wa milele. Ulizoea baba akija anakuulizia, Rozi uko wapi? Umeamkaje? Vipi masomo? Sasa no more, he is no more. Hakuna mtu mwingine wa kukuuliza hivyo, unasikia jinsi inavyouma. Sasa wale pengine hawajapata hata ile opportunity ya kuishi na wazazi. Fikiria how it pains. Kwa hiyo ukifikiria hivyo utajua kwamba watoto wale wanatuhitaji sana. Wewe na mimi ndo mama zao, wewe na wengine ndo baba zao. Kwa hiyo ukiwa na chochote, hata kama una mche mmoja wa sabuni, wewe nenda tu. Ni kitu kikubwa sana, usione ni kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na mtu anapotoa kitu haina maana kwake vimejaa mpaka vimefurika, la hasha. Unatoa kile ambacho unafikiri wewe pia ungeweza kukitumia, ndio unakitoa unawapa wale. Hiyo ndo sadaka. Sadaka ile inayouma, sadaka inayogusa, ile ndo sadaka Mungu anaitaka. Kwa hiyo unatoa kile kitu ambacho wewe mwenyewe pia kingeweza kukusaidia, wewe watoto wako kingeweza kuwasaidia. Kile ndo kinafaa kutoa sadaka. So ukiweza na wewe atembelee tu. Sehemu nyingi, sio lazima yatima tu. Kuna wajane, ukiwagusa wajane watano mtaani kwako wanatosha. Lakini kuna magereza kule, watu wengi wako magereza hawajaitembelewa na ndugu. Lakini kuna mahospitali. Mahospitali kule kuna wagonjwa wa kansa, wakina mama wanaumwa kansa za vizazi. Unaweza ukaenda ukafanya chochote. Unaweza ukaamua kununua taulo tu, taulo hizi. Ukanunua taulo zako 12, taulo zako 20 labda na 4, ukaanza kugawa kwa wagonjwa. Kila wodi unagawa, kila wodi unagawa. Ni sadaka kubwa sana my dear. People are in need. People ni wahitaji, wanahitaji sana, wanatuhitaji sisi. So ukiweza wewe fanya hivyo. Nilikuwa nimeongea saa chache zilizopita, nilikuwa nimeongea na watu kutoka Songea, wamenipigia simu kuhusiana na ufugaji, wanataka kufuga lakini wanakata tamaa, watu wanawakatisha tamaa. Ndugu yangu, usikatishwe tamaa na mtu yeyote. Hii 2024 kila kitu kinakuja ndani yako, moyoni mwako unasikia kinapiga kelele kufanya, kifanye. Mshirikishe Mungu alafu fanya. Ziba masikio, weka pamba hivi, usisikilize watu. Hao watu wanaokuambia oh, wewe wanakufa sana, oh, wanafanya nini, wanakutishia tu, wanakukatisha tamaa na kurudisha nyuma. My friend, una mtaji, fanya. Jaribu wewe mwenyewe ili uone mwenyewe, ukishaingia ndani humo uone mziki wake upoje. Usisikie tu ya watu wanakuambia, hapana. Jaribu mwenyewe kufuga alafu uone kweli wanakufa. Bwana, kuku wana faida, asikudanganye mtu. Kuku wana faida, kuku wana faida, asikudanganye mtu. Kwa hiyo mtu anapokuambia oh, lelelele lelelele, huyo anakuzuia ili usifanikiwe, ili usitoboe. Usimsikilize, usimsikilize kabisa. Wewe fanya unachotaka kufanya, then chapa lapa. Utaona mafanikio, utaona.
Niliwahi kuongea kwamba mwezi wa kwanza na wa pili sio miezi mizuri sana, kwa sababu hata biashara inakuwa ni ngumu masika. Lakini kuanzia watatu ukiingiza vifaranga mwezi wa tatu kwa ajili ya kuuza kuanzia Pasaka kwenda huko mbele, mambo yanakuwa shwari. Lakini hii Januari na mwezi wa pili ni mtihani kwa kweli, wateja ni mtihani. Kwa hiyo hata mimi nitaingiza mwezi wa pili mwishoni, labda nianze kutoa Pasaka. So kama unataka kufuga fuga, usisikilize mtu anakuambia nini. Una mtaji, anza. Huwezi kujua, we anza, alafu fuata masharti tu. Fuata yale maelekezo mimi ninakuelekeza. Kuna dawa nyingi sana nimezizungumzia humu ndani. Sikiliza hizo video mwanzo mwisho. Usiskipu tangazo. We sikiliza hizo video mwanzo mwisho, alafu uje kuanza. Unapokuja kuanza tu, we nishirikishe kwamba nataka nianze sasa, nimeagiza vifaranga, nimewapokea, au nataka kuagiza, nitakwambia andaa cage, andaa room. Tunaandaaje room? Nitakuelekeza namna ya kuandaa room. Lakini wakati huo na we mwenyewe tayari umeshapata idea ABC kutoka kwenye video zangu. Utaona sehemu chumba kingine tumetandika magazeti. Hayo ndo maandalizi ya kupokea vifaranga. Sikiliza hizo video vizuri. Utakapokuja kunipigia mimi kutaka maelekezo zaidi, tayari una ABC kitu kichwani. Usije kwangu una zero brain, hapana. Sikiliza video zangu zote zinazohusiana na vifaranga. Video ambazo nimeweka cover kuna vifaranga vidogo vidogo vyeupe, sikiliza. Video ambazo nimeweka cover kuna vifaranga vidogo vidogo vya rangi tofauti tofauti, Sasso au Kroiler, sikiliza. Video ambazo nimetandika gazeti, sikiliza. Video ambazo unaona cover lake juu kuna moto, kuna kigae cha moto, sikiliza mwanzo mwisho. Hizo ndio video za kusaidia wewe kupokea vifaranga na kuwatunza vifaranga wako vizuri. Mtu asikudanganye, pesa ni ya kwako. Wafanyabiashara wote huwa wanajaribu. Kwenye biashara kuna ups and down. Kwa hiyo usifikiri kwamba kuna ups tu au kuna downs tu. No, kuna ups and down. Lazima ufanye, huwezi kuacha. You need to do it. Maisha ndio yako hivyo. Lazima ufanye, ujaribu kufanya, usisikilize watu. Watu wasio waamuzi wako wa mwisho. Sikiliza ushauri wao, lakini muamuzi ni wewe. Fanya your decision. You are the last decision maker on your life. Usiruhusu mtu aje akuruhusu, aje akufanyie decision. You have to listen to them from the advice they are given to you. But the decision is you that you are supposed to make the decisions. Don't listen to them and take it like as a decisions. No. Usiwasikilize afu ukafikiria huo ndo uamuzi. No. Amua wewe. Una mtaji, agiza vifaranga, andaa mazingira vizuri, agiza vifaranga wako, fuga, alafu uone mpaka mwisho wanakufa. Sawa. Nimepata simu kutoka Arusha. Anataka kuanza kufuga lakini ameniuliza, nataka naomba unishauri. Nataka nianze kufuga kuku ambao wanataga vizuri. Ni kuku gani kati ya Sasso na Kroiler? Sasso na Kroiler wote wanataga. Lakini anayetaga vizuri sana ni Kroiler. Isipokuwa kama unataka kuuza mayai, lengo lako ni kuuza mayai, kuna layers wale kuku wa kisasa ambao ni special kwa uzalishaji wa mayai. Kwa hiyo unaweza ukaagiza layers ukaanza kufuga. Binafsi sijawahi kufuga layers na sitegemei, sijui huko mbele, lakini sijagemei, sina mpango wa kufuga layers. Lakini layers ndio kuku maalum kwa ajili ya kuuza mayai, ili kwamba uweze kuvuna tray 8, 10, 15, 20 kwa siku mayai. Basi fuga layers. Hawa kroiler wanataga mayai, unaweza ukapata. Mimi hapa huwa naokota mpaka tray 5 kwa siku kroiler. Lakini sio kwamba nimejikita kwamba na biashara ya mayai, hapana. Zikiwepo nauza, zisipokuwepo sina shida. Mimi nafuga kwa ajili ya kuuza nyama, kuku nyama, nafuga kwa ajili ya kula mayai mimi mwenyewe, lakini yakizidi ndo nauza. Ila kama unataka specific kuwa mfanyabiashara wa mayai, basi agiza layers. Sasa layers mimi sijawahi kufuga. Ingia mtandaoni, tafuta ufugaji wa kuku layers, alafu kuku wa mayai, alafu utapata ABC. Watu wanaongea humu ndani, watakuelimisha, utakutana na wafugaji wengi wanaofuga hao layers. Kwa hiyo utapata ABC zao. Lakini kuwatunza, kuwatibu nini, hiyo kitu naweza nikakusaidia kupitia kwenye channel yangu. Ukipitia kwenye channel hapo utajifunza vitu vingi sana. Ila kuhusu layers, tafuta hapa mtandaoni, wapo wengi sana wanafuga layers. Mimi sifugi layers na sijawahi kufuga layers. Kama unataka kuwa mfugaji wa kuuza mayai, unataka biashara ya mayai iliyokithiri, basi layers ndo wanaotakiwa kufugwa na wewe. Ni kuku wa kisasa. Layers ni kuku wa kisasa wa mayai. Kwa hiyo unaweza ukawafuga hao. Ukitaka ABC zake, wewe speculate tu humu kwenye mtandao utazipata. Na wanaotoa mayai pia wanaotoa hao kuku pia utawapata. Lakini kwa kroiler Sasso wanataga tu vizuri, wanataga tu vizuri. Shida tu ya Sasso, shida tu ya kroiler unawafuga muda mrefu, na Sasso unawafuga muda mfupi. Miezi 3 sasa unakula nyama.
Wengine wanakula hata mwezi mmoja, mimi siwezi. Miezi mitatu minne mimi ndo nakula. Lakini miezi mitatu unauza 15,000 sasa, wanakuwa vizuri sana. Ili mradi kama unawalisha vizuri, wabani chakula. Sasa kroiler kumla mpaka miezi 6 7 ndo unaweza kumla kroiler. Kwa sababu kroiler ana tabia za kuku wa kienyeji. Kroiler ana tabia za kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ni wewe sasa uamue ufuge kroiler, ufuge Sasso au ufuge layers. Sawa, Eli Upendo kutoka Arusha, kutoka Moshi, Machame. Kwa hiyo wewe uamue, ila mimi nakushauri kama unataka biashara ya kuku wa mayai, basi nunua kuku wa mayai, wale kuku wa kisasa. Kuku wa mayai kabisa wale wanauza wanaitwa layers, ndio ununue hao ili uweze kuwafuga, upate experience. Ila mimi sijawahi kuwafuga na sitegemei kuwafuga. Kwa hiyo sina ABC yoyote kuwahusu, nisije nikakudanganya. Mimi huwa kitu nikikuletea hapa ujue mwenyewe nakijua vizuri, nimekifanyia kazi. Lakini ukiona kitu nakwambia hivi sijawahi, kwa kweli siwezi kukudanganya. Kwa sababu chaneli yangu hii ni ya kusema ukweli, sio uongo. Siwezi kumdanganya mtu eti ili nipate views, ili nipate subscribers, hapana. Nakuletea kitu ambacho ni legit, kitu ambacho ni cha ukweli, na ukienda kukifanya utaona matokeo yake. Kwa hiyo layers sijawahi fuga. Ila kroiler nimewahi fuga, sasa nimefuga na broiler nimefuga. Kwa hiyo ukiniuliza kwa habari ya hao, kila kitu nitakwambia. Kuku anahitaji malezi bora, chakula bora, lakini matibabu, bila kumsahau maji ya kunywa yaliyo safi na salama. Kuku atakuwa vizuri wala hatakusumbua na hutaona tabu kufuga. Ila kama unafuga Kiswahili, kuku atakuchosha. Kwa sababu akianza kuugua mmoja ni banda zima. Akianza kufa anakufa kweli, sio kideli tu kinawaua, hata maji machafu yanawaua. Kwa hiyo wewe jipange tu vizuri, utawapata. Mimi nawapenda sana, nilikuja kuwaambia jamani, huu mwaka mpya tuanze na mambo mapya. Kumbuka wawili watatu wenye shida wasaidie, ili kwamba na wewe ufunguliwe milango yako ya baraka, na wewe uweze kufanikiwa mambo yako. Vile unawasaidia wengine, Mungu anashughulika na ya kwako. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nimewawekea video hapo, nimewawekea na picha za watoto yatima. Sikuwakuta wote, wengine walikuwa madarasani wameenda shule, wengine wanasoma shule ya msingi, wengine wanasoma sekondari, wengine wanasoma ufundi. Kwa hiyo wakati wa likizo ndo wanajaa hivi, wako zaidi ya 65 pale mahali. Lakini wengi tumekuta wameenda shule. Wale wadogo wadogo wale ndio wanasoma nasari pale pale, lakini wale wakubwa wakubwa kidogo wamemaliza la saba wanaenda kuanza form 1 mwezi huu, wamepimwa uniform, kwa hiyo wanasubiri wapate uniform ndio waende darasani. Ndio maana niliwakuta hao wachache. Lakini jioni kuna wale wanaosoma shule ya msingi wanaenda shule wanarudi jioni, wanakuwa wengi zaidi ya 20 hivi na 5 ndio wapo, kwa sababu wengine wako shule ya msingi pale. Lakini wengine wakubwa wako masekondari, wanatafutiwa nyumba huko huko, wanasoma huko, likizo ndo wanarudi pale. Kwa hiyo kituo ndo kinawapelekea chakula huko, kituo ndo kinawalipia nyumba za kupanga huko, kituo ndo kinawalipia ada. Kwa hiyo ukiweza kusaidia hata wanafunzi wawili kuwashonea uniform, Mungu ni mwema. Ukiweza kuwanunulia box la sabuni, Mungu ni mwema. Chochote kile ukiweza kuwapa mfuko mmoja wa sukari, Mungu ni mwema. Wale wanatuhitaji sana sisi. Wanatuhitaji sana sisi. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Ciao.